Lillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Leo tuko wathalithi, sio?
فصل في أركان الصلاة.
Tunaanza kwenye faslu, sio? Faslun, pambanuzi, fi arkani salati, katika nguzo za swala, wa sunaniha, na suna zake, wa hayatiha, na vipambo vyake. Sawa. Wa arkanu salah, na nguzo za swala, 18 ruknan, ni nguzo 18. Wakati mwingine vitabu vingine husema furudhu salah, faradhi za swala, ndio hizo ndio arkan. Sawa. Vitabu vingine husema arkan kama hiki, wengine husema furudhu salah, ndio hizo hizo. An-niyya, ya kwanza kutia nia. Walqiyamu ma'al qudrati, na kusimama pamoja na kuweza. Maana mtu amesimama, anaweza kusimama, ndo lazima basi asimame. Wa takbiratul ihram, ya tatu, na takbira kuhirimia ile Allahu akbar. Wa qira'atul fatihati, na kusoma suratul Fatiha. Wa bismillahir rahmanir rahim ayatu minha, na hii bismillahir rahmanir rahim ni aya katika suratul Fatiha. Warukuu, na kurukuu. Watumaninatu fi, na kutulizana ndani ya rukuu. Warrafu, na kuinuka kutoka kwenye rukuu. Walitidalu, na kulingana, kwa sawa sawa, mtu asimama kama alikuwa kasema amesimama akaenda kwenye rukuu, arudi pale pale kwenye kisimamo chake. Kama alisali kwa kukaa, basi arudi kwenye kile kikao chake, ndio itidali. Watumaninatu fi, na kutulizana ndani yake. Wasujudu, na kusujudu. Watumaninatu fi, na kutulizana ndani ya sijda. Waljulusu, na kukaa kitako. Baina sajdataini, baina sijda mbili. Watumaninatu fi, na kutulizana ndani ya ile julusu. Waljulusu alakhiru, na kikao cha mwisho. Watashahudu fi, na kuleta tahiyatu ndani yake katika kikao cha mwisho. Wasalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fihi, na kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kile kikao. Wataslimatul ula, na kutoa salamu ya kwanza ile ya kutoka katika salamu, ya kutoka katika swala, assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa niyatul khuruji min as-sala, huyu mwenye kitabu hichi katia na hii na nia kutoka na swala. Takuja kueleza inshallah taala. Wa tartibul arkan, na kuzileta kwa mpangilio hizi nguzo kama zilivyotajwa, ala ma dhakarnahu, kwa namna tuliotaja hivi hivi tualeta. Hizo ndio arkan. Haya. Faslun, upambanuzi, fi arkani salati, katika nguzo za swala, wa sunaniha, na sunna za swala, wa hayatiha, na vipambo vya swala. Wataqaddama maana salati lughatan wa shar'a, imetangulia maana swala katika lugha. Swala katika lugha ni kitu gani, na swala katika sheria kitu gani? Imetangulia huko nyuma. Wa arkanu salati 18 ruknan, na nguzo za swala ziko 18. Ahaduha, ya kwanza yake, naam, ya kwanza yake an-niyya, kutia nia. Tusikilize uzuri. Wa hiya, na hiyo nia hiyo, qasdu shay'i, kukusudia kitu, muqtarinan bifilihi, hali ya kuwa mwenye kukutanisha, hali ya kuwa mwenye kukutanisha na kitendo chake hicho kitu. Ndio maana nia. Qasdu shay'i, kukusudia kitu, muqtarinan bifilihi, hali ya kuwa mwenye kukutanisha na hicho kitendo. Wa mahalluha, na mahala pake, hii nia ni wapi mahala pake? Alqalbu, moyoni. Kama alivyosema mwenye Safinatun Najah, anasema talaffudhu biha sunnatun, Kuitamka hii nia hii ni sunna. Wa mahalluha alqalbu, wa mahalluha alqalbu, na mahala pake ni moyoni. Kuitamka ni sunna, lakini mahala pake ni moyoni. Fa in kanat salatu fardan, sasa anaanza kueleza pindi swala ikiwa ni ya faradhi, asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, saelezwa. Wajaba niyatul fardhiya, ni wajibu kutia nia faradhi. Wa qasdu fi'liha, na pia ni wajibu kukusudia kitendo cha ile swala. Wa ta'yiniha, na wajibu pia kuiainisha ile swala. Yani wa qasdu fi'liha wa ta'yiniha, na kukusudia ile swala kuiswali kitendo chake na kukusudia kuiainisha kwake, min subhi, kwamba ni asubuhi, au dhuhuri, au dhuhuri mathalan, kwa mfano. Vipi? Fa in kanat salatu fardhan, swala ikiwa ni faradhi, wajaba niyatul fardhiyati, ni wajibu kutia nia faradhi. Wa qasdu fi'liha, na kitendo cha na kukusudia kitendo chake, yani usalli, hiyo ndio qasdu fi'liha. Qasdu fi'liha maana yake usalli, usikilize vizuri eh? Usalli, na hiyo alfardhia usalli fardha. Jambo la pili, mambo matatu ikiwa swala ni ya faradhi, kuna vitu vitatu vilazima hivi vipite kwenye moyo. Qasdul fi'li nayo ni usalli. Alfili ni ile fi'lu mudhari, usalli na swali, sawa?
Naam. Naam.
Ndio. Walfardhia usalli fardha, wa ta'yiniha, na kuiainisha ile swala min subhin, kwamba ile swala unaiswali swala gani? Asubuhi au dhuhuri au dhuhuri. Mathalan, kwa mfano usalli fardha dhuhuri, usalli fardha almaghribi. Tupo ne vitu vitatu hivyo.
Naam.
Usalli fardha dhuhuri, usalli ni qasdu fili, wal fard ndio hiyo alfardhiya, na hii dhuhra ni aini ta'yiniha, kuainisha swala gani unaswali. Hivi vitu vitatu ikiwa sana faradhi lazima vipite ndani ya moyo. Usalli fardha dhuhuri, tupo pamoja hapo hapo. Haya, au kanat salatu naflan dhata waqtin karatibatin, au ikawa ile swala anaswali mtu ni swala ya sunna ambayo yenye wakati, karatibatin, kama swala ya sunna yenye kufuatana na swala ya faradhi, kama swala ya sunna yenye kufuatana na swala ya faradhi, kama hizi za kabla na baadia, mafahamu? Au dhata sababin, au swala yenye sababu, swala yenye sababu, kastisqain, kama swala ile kutaka kunyeshezea watu mvua, sababu kame, tumefahamiana, umeingia chaka mashehe zangu wanasema chaka ndio ukame, umeingia ukame basi kuingia ukame, na sallallahu alaihi wa naudhu billahi min dhalik. Basi hii swala inakuwa ni sababu. Sababu nini? Ni ukame, ndio tunataka kunyeshezwa mvua. Tunaomba Mwenyezi Mungu atunyesheze mvua, sawa? Sasa hiyo ikiwa swala ni hii yenye sababu, au swala yenye wakati za sunna, swala ya sunna yenye wakati, karatibatin, kama mfano kama swala ya sunna yenye kufuatana na swala za faradhi. Hivi vitu hivi vipi? Wajaba qasdu filiha wa ta'yinuha, mafahamu? La niyatun nafliya, ni wajibu kukusudia kile kitendo usalli qabliyat adh-dhuhri, mfahamu? Ndizo za ratiba kufuatana swala za faradhi, usalli ba'diyat adh-dhuhri, tuko hiyo ndio yenye wakati au yenye sababu, usalli istisqaa, usalli istisqaa, vitu viwili tu basi, tupo. Ndio nasema wajaba qasdu filiha, ni wajibu kusudia kitendo chake. Filu nini? Usalli, ha, wa ta'yinu, na kuainisha unaswali swala ipi? Usalli al-istisqaa, usalli al-qabliyata adh-dhuhri, al-qabliyata adh-dhuhra, usalli al-ba'diyata adh-dhuhra. Sawa. La niyatun nafliya, sio nia ya sunna ile. Usalli sunnata al-istisqa au usalli sunnata al-qabliyata adh-dhuhri. Aya, ile sunna si wajibu. Sijui tuko pamoja? Haya, yaelezeni. Mimi ndo nakwambieni kadri ya uwezo wangu. Hivyo ndio vitu vya lazima hivyo.
Ikiwa swala ya sunna yenye sababu au yenye wakati, vitu vile katika nia ni wajibu kwako. Usalli na qabli ya dhuhur, usalli al-istisqaa, yalobakia na waitu juu sunna rakataini mustaqbil qiblata sijui qiblati adaan, hivi vyote ni sunna tu. Itakuja jambo lingine kiangia wajibu kwamba kwa wewe maamuman lazima utie maoni maamuman au muqtadiyan au jamaatan au qudwatan. Unafahamu hizo nia kwamba wewe maamuma huna budi kutia nia ukiwa unafuata. Tuko pamoja jamani? Haya. Haya. Kwa hivyo hapa kaeleza viwili tu, lakini kwenye Safina Najah anaeleza vitatu, na anaanza na kutaja mambo matatu yale ya fardhia, kisha hiyo yenye wakati au yenye sababu, kisha mutlaq. Sunna mutlaq wajaba qasdu fili bas. Sunna mutlaq, sunna isiyokuwa na fungamano lolote. Usalli rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar. Sawa? Hiyo utasema usalli Allahu akbar. Tumefahamiana? Usalli Allahu akbar. Kusema na wetu, kusema idadi ya rakaa, kusema mustaqbilan qibla, kusema lillahi ta'ala, hivi vyote ni sunna. Ndani ya madhehebu mengine ni lazima, kwetu sisi ni sunna. Tupo? Haya. Kwa hivyo nia katika vigawanyo vitatu. Ikiwa sala ya faradhi, wajibu mambo matatu: qasdul fili wa ta'yin wal fardhiyya. Lazima kusudia kitendo usalli na kuanisha sala gani usalli dhuhur, na fardhia kwamba hii ni ya faradhi, usalli fardha dhuhuri au usalli dhuhra fardhan. Fahamu? Ikiwa yenye wakati sunna au yenye sababu, usalli qabliyata dhuhuri, usalli qabliyata dhuhra au usalli sunnata alqabliyati dhuhuri. Mfahamu? Usalli dhuha, usalli alwitra. Sawa? Hizo ndio qasdul fili na taayini, ikiwa yenye wakati au yenye sababu. Swala sunna, sunna mutlaq isiyofungamana lolote, usalli Allahu akbar. Nafikiri tumefahamiana. Haya. Wathani ya pili katika nguzo ya swala, alqiyamu, kusimama, ma alqudrati alayhi, pamoja na kuweza. La niyatun nafliya, sio nia ile ya naflia kwamba usalli sunna, ndio hiyo naflia kusudiwa hapa. La nafliya wajaba qasdu fi'liha wa ta'yinu, la niyatun nafliya, sio ile nia ya sunna ile usalli sunnata rak'atayn lillahi ta'ala. Usalli tu inatosha, nia ya sunna mutlaq. Sawa? Hata hizi sunna za wakati na sunna yenye sababu, kusema sunna si lazima kama tulivyosikia. Haya. Wathani ya pili, alqiyamu, kusimama, maa alqudrati, pamoja na kuweza, mtu ana uwezo kusimama, alayhi, juu kule kusimama. Fa in ajaza, akiemewa, anil qiyami, na kusimama, qaada, atakaa kitako, kaifa shaa, namna atakayo, atakaa kwenye swala ya tahiyatu namna atakayo, kama hilo, kama mimi, kama vile alivyokaa Maswab, akikaa kama mkao wa kula, akainua mguu mmoja juu hivi, au akakaa ile kupakata miguu yake nyuma miwili hivi, au akakaa kama tahiyatu ya mwisho, au akakaa kama tahiyatu ya kwanza, ili mradi asikae aliqa'u. Aliqa'u iko mikao miwili, moja karaha, moja si karaha. Aliqa'u ni hivi. Ya kwanza ukakalia kwenye visigino vyako hivi hivi, si karaha. Mfahamu hivi? Hivi si karaha. Aliqa'u nyingine ya pili ni kukaa hivi ndani ya swala na mikono kaeka chini. Mkao huu anakaa mbwa huu. Mbwa ukaa hivi Mikono yake na mbele, mtu angalia mpaka sasa hivi kwa hujampeleza mbwa. Mikono yake ya mbele inaonyesha na ya nyuma hii. Ukikaa hivi katika swala karaha. Lakini mikao mingine yote unajua wekaa sio karaha. Sawa? Naam. Kwa hivyo wale wanaokuwa wamechagizwa na miguu wanapata tabu wanaokaa, anaweza kukaa vyovyote vile, akaimsha miguu hata kiblani, au mguu mmoja akainua akaweka mkono chini hivi akajiegemeza kwa mkono, bora kifua chake kiwe kimeelekea kibula. Tumefahamiana?
Akifikiwa na hali hajiwezi, basi ajue kwamba anaweza kukaa mkao wote, asije kuona kwamba amekaa hivi itakuwa hivi ndani ya swala. Mfahamu eh? Anaweza kukaa mkao wote, lakini atakwambia alafu ndani mkao upi uliokuwa bora. Sawa eh? Wathani ya pili, alqiyamu, kusimama, maa alqudrati alayhi, pamoja na kuweza kujua kusimama. Fa in ajaza, akishindwa au akiemewa, anil qiyami, na kusimama, qaada kaifa shaa, atakaa namna atakavyo. Wa qu'uduhu muftarishan afdalu, na kukaa kwake kikao cha kutandikia mguu ni bora. Iftirash, kile kikao cha tahiyatu ya kwanza kile aliftirash, kukalia mguu hivi, hichi ni bora. Sawa eh? Hichi ni kinaitwa aliftirash, kikao cha tahiyatu ya kwanza. Hichi sio cha tahiyatu ya kwanza, bali ni vikao vyote ndani ya swala utakaa hivi, ila kile kikao ambacho unajua mimi sasa hivi nitatoa salamu mwisho. Nisikilizeni vizuri. Ila kile kikao ambacho unajua mimi sasa hivi nikimaliza tahiyatu na dua yake natoa salamu, hutokaa kikao hichi. Utakaa kikao cha atawarruk, kuweka kalio lako chini ukalie. Tumefahamiana eh? Utaweka kalio chako. Na ukiwa una sijati sahau utakaa kile kile kikao, kwa sababu baada ya tahiyatu inafuata nini? Sijati sahau, sio salamu. Kwa hivyo tusikilizane uzuri. Baada ya tahiyatu yako na kumswalia Mtume na kuomba dua, kama una sijati sahau utakaa vile vile iftirash, kwa sababu bado haifuati salamu. Asalamu ikiwa baada ya tahiyatu na kumsalia Mtume salama dua zako inafuatia salamu, ndio utakaa hii atawarruk. Ikiwa una sijati sahau hutokaa tawarruk, utakaa iftirash, kukalia mguu. Utaleta sijati sahau, usujudu mara mbili, kisha ukae kitako kwa kikao hichi cha iftirash cha tawarruk, cha kuweka kalio lako chini, kisha ndio utoe salamu. Tumefahamiana eh? Haya, tunapoeleza mambo kama haya, alafu namkuta mtu anafanya kinyume kabisa, hayupo, kama hakusoma, kama hakushika kitabu. Mfahamu eh? Tunayaona haya. Kuna mengi basi sio haya tu. Nasomesha hapa watu wanafanya kinyume nyume. Miaka wengine wapo hapa. Haya. Wathani ya pili tumemaliza. Waqudu, na kukaa kwake, muftarishan, kukaa kwake yule mtu anazungumza, yule mwenye kuswali eh? Muftarishan, hali ya kuwa mwenye kukalia mguu, afdalun, hiyo bora. Muftarish, iftirash, kile kikao cha tahiyatu ya kwanza eh? Naam. Na kikao kile kinasuniwa vikao vyako vyote ndani ya swala ukae vile. Julusu baina sidateni, ukitoka kule kwenye jalsa istiraha, kile ambacho ushasujudu sida ya pili, raka ya kwanza kwenda raka ya pili, au kutoka raka tatu kwenda raka nne, kuna jalsa ile inaitwa jalsatul istiraha, au sio? Sunna pia ukaiftirash. Tufahamiana eh? Sunna ukaiftirash. Na sisi ndani ya madhhabi yetu ya Imam Shafi radhiallahu anhu, atahiyatu ya kwanza tunakaa iftirash, atahiyatu ya pili ya mwisho tunakaa atawarruk. Madhhabu ya Imam Maliki vikao vyake vyote anakaa iftirash, anakaa tawarruku. Madhhabu ya Imam Malik bin Anas radhiallahu anhu, yeye vikao vyake vyote ndani ya swala unakaa atawarruku, kuweka kalio lako chini. Madhhabu ya Imam Abu Hanifa vikao vyake vyote mtu ndani ya swala anakaa aliftirash, kukalia mguu. Peleleza kuanzia leo utawaona watu hao. Hapa dhehebu la Malik hakuna, labda kama hapo wa Sudani ndio utamuona. Kwa hivyo dhehebu letu imegawa huku na huku, imechukua huku na huku. Hata ya kwanza tunakaa iftirash, hata ya mwisho tunakaa atawarruk, na ndivyo ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamiana? Wathalithu, ya tatu, takbiratul ihram. Sasa hii kiamu hii ibara fupi hapa imekwisha, lakini qiyam sasa hivi kuna mambo mengi msikitini tunaona. Unaweza ukasimama na mtu nje hapa akazungumza na wewe, mmesimama wima, mkazungumza robo saa, dakika 20. Mtu yule akiingia msikitini anakaa kwenye kiti au kwenye benchi. Vipi? Mimi siwezi kusimama. Vipi wewe kusimama? Mbona nje mkao umezungumza? Umesimama wima? Au hapa hapa ndani mpeleleze mpaka mfanyika shughuli kama za kuswali, maana anazungumza na mtu dakika 5, mtu akasimama na mtu. Vipi sasa kwenye kitu sasa hivi kakaa na mtu anazungumza. Amesimama wima dakika 5 nzima, dakika 10 anazungumza na mtu. Swala yake haisihi. Kwa sababu kusimama ndani ya swala ni nguzo. Kwa hivyo mtu kama ana mgonjwa nyumbani, na hii kusimama Hata akimpata mtu amshikilie, inatakikana hata kwa ujira, hata kwa ujira, hata kwa ujira shikilia, simama, kusimama hii nguzo hii. Hapa kaleta ibara fupi, ibara fupi kaleta hii. Fa in ajaza an qiyam. Na hapa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sana anasema man salla qa'idan, mwenye kuswali hali ya mwenye kukaa kitako, falahu nisfu ajri alqaimi, ana yeye nusu ya ujira wa yule aliyeswali kwa kusimama. Unanisikia huko mzee Selemani kwa uzuri? Haya. Waman salla naiman, na yule aliyeswali kwa kulala, anafikia hali mtu mwingine hawezi kuswali, inabidi alale, mfahamu eh? Falahu nisfu ajri alqaidi, ana yeye nusu ya malipo ya mtu aliye swali kwa kukaa. Naam. Lakin mahalu inda alqudrati, hii ikiwa mtu ana uwezo, na hii katika swala ya sunna, hii ikiwa na uwezo, ni hii katika maswala swala ya sunna. Ama swala ya fardhi lazima asimame, kama ana uwezo kusimama lazima asimame. Tumefahamiana? Fa ina ajaza, akiemiwa anil qiyam, ni kusimama, bihaithu, nasoma ndani hashia, kwa namna ambayo yalhaquhu bihi mashaqqatun, itampata yeye tabu, mashaka, tadhhabu khushu'uhu, tudhhibu khushu'u, itaondosha ile khushu'u yake, au kamaluhu, au kamalu, au kamilifu ile khushu'u. Wa hiya almuradatu bil mashaqqa ashadida, naye ni makusudia ni mashaka ilikuwa mashtabu ilikuwa kali, fi ibarati man abara biha. Walau amkana almaridhu alqiyama fi jami salati. Tusikilize sasa, lao memkinika jamaa mgonjwa kusimama katika swala yake yote, munfaridan, peke yake, bila mashaqati, bila tabu yoyote. Wala yumkinu dhalika fi jamaati, lakini haimkinika kiswali jamaa, hawezi kusimama swala yote nzima, ima atasimama rakaa kwanza, pili, kisha atashindwa kusimama kwenye rakaa tatu, kama swala ina rakaa tatu au nne, sawa. Illa bilqudi, na kukaa kitako, fi baadhi, katika baadhi yake. Fal afdalu alifiradu, ilo bora mtu asali peke yake. Nasema tena, wewe mgonjwa ukiambiwa swali peke yako unaweza kusimama swala nzima mwanzo mpaka mwisho. Asala asubuhi tuifanye raka mbili yote, unaweza kuswali peke yako kwa kusimama, unakamaliza swala yako raka zote mbili ukawa umesimama. Lakini raka mbili zote ukaambiwa nje msikitini usali jamaa, utaweza kusimama kwenye raka ya kwanza au baadhi ya raka ya kwanza, kisha utashindwa, utakuwa uwezo una namna, ila ni ukae kitako. Ipi bora? Unaambiwa swali peke yako. Yote kuonesha fadhila za kusimama na wajibu wa kusimama. Unafahamu? Lakini hapa kasema fal afdalu, hii ni fadhila kwa iliyokuwa bora bora asali peke yake kwa kusimama. Unafahamu? Hii ndio faida kusoma. Lakini ukitaka kutumia akili utasema niache jamaa bwana. Unafahamu? Ukitaka kutumia akili utasema niache jamaa. Watasihu ma'al jamaati, na saa itasili pamoja na jamaa. Wa in qa'ada fi baadhi, hata kama ikiweza akakaa baadhi ya ile swala yake, kama fi ziyadati rawd, kama ilivyo katika ziada. Tumesema hawezi kuswali jamaa ila hatomaliza, atashindwa kusimama baadhi yake. Mfahamu? Sasa akija kaswali, kumbe akiswali peke yake anaweza kusimama swala yote, lakini aliposwali jamaa kaweza kusimama baadhi na baadhi hajaweza. Akaja kufuata jamaa akaweza kusimama baadhi ya raka, raka nyingine akashindwa kusimama. Vipi swala yake? Tasihu, tasihi. Swala yake tasihi, sawa? Naam. Ndio anasema tasihu ma jamaati Itaswihi swala yake pamoja jamaa, wa in qada fi baadhi, hata kama amekaa katika baadhi yake. Tayib, sasa kuna masala, lau anaweza kusimama na kurukuu hawezi na kusujudu hawezi, atambua lazima asimame. Unafahamu? Na ikifika wakati wa kurukuu, nenda rukuu, siwezi, atambua basi aashirie namna atakavyoweza kuinama kidogo, kisha atainuka, kisha kwenye sida atakwenda zaidi kidogo, kisha atainuka kama anaweza. Hawezi basi atafanya kwa kichwa hivi, sasa nimerukuu, kisha atainua, kisha atapeleka kichwa zaidi, mimi sasa nimekwenda kusujudu, kisha atakaa julusu namna hiyo, kisha atasujudu namna hiyo. Tumefahamiana? Haya, ikifika kama wakati wa kukaa tahiyatu, kama kuna kiti anaweza kukaa kwenye kiti atakaa, shuka chini siwezi, basi atakaa juu ya kiti. Umefahamiana? Anaweza kafika mtu hivyo. Alafu kuna mtu hawezi kusimama, hawezi kusimama kabisa, tabu kama hivi, hawezi kusimama, atapepesuka, hawezi hata kusoma sura Fatiha, si aya moja tu, yeye hawezi kusimama kabisa, hawezi, atakaa kitako. Je, kurukuu anaweza? Akisema anaweza kurukuu, ataambua rukuu, hatorukuu pale pale kwenye kitu chake alichokaa kitako, atainuka. Kama unaweza kurukuu, kama utasimama alafu rukuu, naweza kurukuu, ataambua uinuke rukuu. Lakini hawafanyi hivi jamaa msikitini, wanajifanyia tu, wanajikalia, hawana elimu yote, wanajifanyia tu, matatizo kweli kweli. Haya, unaweza kusujudu chini, unaweza ukashuka, naweza chini kushuka mimi nikasujudu, nashuka chini nasujudu. Sasa na kwa hiyo ikiwa hawezi kusimama lakini kurukuu anaweza, ataambua inuke rukuu. Kusujudu anaweza kusujudu chini, ataambua ashuke chini asujudu. Haya, kuna mtu hawezi kusujudu chini, hawezi, kilema chake pengine mathalan au ugonjwa au kapatwa na jambo, hawezi kusujudu au lakini kusimama anaweza, ataambua asimame,
Naam.
atasimama. Wakati wa kurukuu ataulizwa, unaweza kurukuu? Unaweza kurukuu, ataambua rukuu. Shida, siwezi kushuka chini, mimi nataka sujudu chini, hana namna, pengine hapindi vipi, basi atasujudu huku juu. Mfano, unaweza kukaa kwenye kiti, naweza kukaa kwenye kiti, atakaa kwenye kiti mathalan, alafu ataashiria kwamba sasa nasujudu kwa namna atakavyoweza. Mwili unakwenda hivi, atakwenda hivi. Hawezi, atapeleka kichwa namna hiyo. Tumefahamiana?
Naam.
Haya. Wa thalithu, ya tatu, takbiratul ihram, takbira kuhirimia. Fayataayanu, italazimu, inalazimu ala alqadiri, kwa mwenye kuweza, anutqu biha, kutamka hiyo takbira, bi an yaqula, kwa kusema Allahu akbar, atamke hivyo. Fala yasihu, haisihi arrahmanu akbar. Sikia mtu afunga swala arrahmanu akbar, haisihi bana. Kwa ile arrahmani jina la Mwenyezi Mungu, lakini inatakiwa hapa ni lafdhul jalala, tamko lile tukufu na Allah, tamko lenyewe ni Allah, sawa eh?
Naam.
Wanahu, na haifai pia mfano kama arrahimu akbar, almaliku akbar, haisihi. Dhul jalali akbar, haisihi. Kweli majina ya Mungu, sawa eh?
Naam.
Wala yasihu, wala haisihi fiha, ndani ya takbiratul ihram, taqdimul khabari ala almubtada'i, kuitanguliza habari juu ya mubtada. Allahu ni mubtada na akbar ni khabar. Asa kageuza kinyume, akbarullahu, asihi. Fahamu?
Naam.
Akbarullahu, asihi. Tunasema wala yasihu, haisihi fiha, ndani ya takbiratul ihram, taqdimul khabari, kuitanguliza khabari ala almubtada'i, juu ya ile mubtada. Khabari ni ile akbar na mubtada ni Allahu.
Ka kauli, kama mfano neno lake akbarullah, sawa. Waman ajaza ani nutqi biha, na ambaye ameemewa ameshindwa na kuitamka hii takbiratul ihrami bil arabiyati, kwa Kiarabu, tarjama bi ayi lughatin shaa, atafasiri kwa lugha atakayo mwenyewe. Kwa Kiswahili Mungu mkubwa, basi fahamu. Kama tena kuna lugha nyingine, Kizungu, Kihindi, tatafuta neno lake atasema mwenyewe, ambayo itakuja kwa maana ya Allahu Akbar, Mungu mkubwa, sawa. Wala yaadilu, wala hatogeuka kukengeuka, anha, na takbiratul ihram, ila dhikrin akhara, kuleta dhikri nyingine, asema subhanallah labda au alhamdulillah, kwa vile hajui Allahu Akbar. Hapana, ataleta tafsiri maadamu haijui Allahu Akbar kwa Kiarabu, ataleta tafsiri ya neno maana ya Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Fahamu eh? Tayeb, bi ayi lughatin sha, lugha atakayo. Mfahamu? Maadamu Kiarabu hajui, sema yeye Mswahili mathalan, lakini anayejua lugha Kizungu, anajua Kihindi, akasema mimi leo nitasema kwa Kihindi. Mfahamu eh? Ndio maana Allahu Akbar. Na pamoja kwamba Kiswahili ndio lugha yake, lakini kapenda hata kwa Kihindi mwenyewe itakubalika. Anakijua Kimakonde, kwa Kimakonde maana Allah Akbar hata Kimakonde. Lakini na huku wajibu ajifundishe kwa Kiarabu. Sawa eh? Kujifundisha ni lazima bwana. Man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali, man lam yajid muallima falyarhali. Asiyejua haya tunataja aulize, asiyempata mwalimu afanye nini? Falyarhali, asafiri, amtafute mwalimu ambaye atamjulisha kuijua takbiratul ihram, kama hajapata pale pale alipo, pengine ndo peke yake tu. Sawa? Tayib. Wala yaadilu anha ila dhikrin akhar, wala hatokengeuka kugeukia kuiwacha hiyo, kupondoka kawacha takbiratul ihram, kuitamka kwa njia ambayo ilikuwa ya Kiarabu hajui, akasema hawezi kusema kwa lugha nyingine, pamoja kwamba anayo lugha, akasema basi mimi nitaleta dhikri nyingine badala yake, baada ya kuleta takbiratul ihram, au hata kuleta maana tafsiri ambayo italeta maana ya Allahu Akbar, anataka kuleta dhikri nyingine, haikubaliwi. Lazima alete tafsiri yake ile Allahu Akbar. Tupo eh? Wayajibu, na ni wajibu qarnu niyati bitakbir, kuikutanisha nia na takbira. Kutanisha nia takbir, kwanza mtu ananuia moyoni mwake usalli fardhu al-isha, maamuma maamuma na imama imama, Allahu akbar. Sasa wakati wa takbiratul ihram unakutanisha ile na takbira, kipande kile unasema Allahu akbar, moyoni mwako inapita usalli fardhu al-isha, Allahu akbar, pia inapita moyoni Allahu akbar. Hii ni ngumu sana, unafahamu eh? Na kumbe inatakiwa ndio katika madhehebu ya Imam Shafi. Kwa sababu gani? Binadamu anaweza kutamka maneno kumbe na moyo wake una fikra nyingine. Sasa ilipokuwa anaweza kufanya hivyo, basi na hii takbira inataka zote ziende sambamba. Hii unaotamka takbira na moyoni mwako ipite usalli fardhu al-isha, Allahu akbar, pia ipite moyoni, kama maamuma maamuma, imama imam, munfarida munfarida. Tumefahamiana? Hiyo moja akasema hivyo. Wa ama wayajibu, na wajibu qarnu niyati, kuikutanisha nia bitakbir na takbira. Wa amma an-Nawawi, ama al-Imam an-Nawawi rahmatullah alayhi, fakhtara al-iktifaa bilmuqaranati al-urfiyya, yeye amekhtari, amechagua maanake kutoshelezeka na kukutanisha ya kidesturi, bihaithu, kwa namna ambayo yuaddu urfan, huhesabiwa kidesturi, annahu mustahdhirun lisala, kwamba yeye ni mwenye kuhudhurisha swala pale moyoni mwake, kishania usalli fardhu al-isha, moyoni mwako Allah akbar. Sasa pale ukija takbira ukapitisha tu moyoni mwako kidesturi, tukwambia na swali isha. Kwake Imam Nawawi kapitisha hivyo. Na madhahibu haya mengine unapitisha nia kabla takbira pale pale pasina kughafilika, kisha unapiga takbira Allahu akbar. Madhehebu haya matatu nataraji kama sio matatu, lakini nakumbuka matatu katika haya madhahibu al-arba. Ni hiyo nainuia mwanzo, kisha unapiga takbira Allahu akbar. Lakini masala upiga takbira bila nia hakuna mpango huo. Unafahamu eh? Mpango huo hakuna kabisa. Kufunga swala kwa takbira Allahu akbar bila nia haiwezekani. Swala bila nia vipi? Na swala ndio nguzo kuu ya Uislamu. Alafu ya bila nia haiwezekani bwana.
Inatakiwa nia bwana. Naam, hiyo ndio nguzo ya tatu. Wa qira'atul Fatihati, na kusoma suratul Fatiha, hiyo ndio takbiratul ihram.